Refresh.
It's another beautiful Tuesday and we got Jolie kwenye Refresh ya Wasafi TV, na as we are speaking ana ngoma yake mpya ameachia inaitwa Woga, na kama unafuatilia kwenye hii ngoma aliyoachia iko under Rooftop. Now, jana tulikuwa tupo na Petit Man, tumezungumza naye kuhusiana na wewe kufanya kazi pamoja na Rooftop, lakini we wanna hear from you kwa sababu tunajua before ulikuwa upo Epic Records and this time around kama umeshift to Rooftop, how do you manage kufanya kazi na management mbili au inakuwa vipi?
Nipo Rooftop plus THT, lakini Rooftop ndo ambao tunafanya kazi sasa hivi, ndo nipo kwenye mikataba nao na ndo tunafanya kazi sasa hivi. THT ina Epic Record, kwa hiyo asilimia kubwa ni ipo Rooftop, lakini THT bado family kama family.
Okay, a few weeks back tulikuwa tuko na Karen na kupitia kipindi cha Block89 ya Wasafi FM, Karen alizungumza kuhusiana na yeye kutokupenda kabisa kuitwa underground artist. Sasa we want to know kwa upande wa Jolie, je, yeah, unahisi we ni msanii upcoming au ni underground or what's your take?
Yeye alivyojibu kila mmoja na uelewa wake, sio kitu kibaya mtu kuto kuitwa upcoming au kuitwa mimi vyovyote utakavyoniita, imradi kazi yangu inaendelea vizuri and una support kazi yangu and hivyo tu, sio mbaya vyovyote utakavyoniita, lakini uzuri ni kwamba kilichonitambulisha mimi ni muziki wangu, sio mbaya kiniita upcoming, underground, msanii mkubwa, star, vyovyote it's
Unaamini wewe ni upcoming artist?
Mami, hey, no, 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 no. Nimeshatoka huko, lakini vyovyote atakavyoniita, vyovyote mtu atakavyotaka ni poa, lakini mimi sio upcoming artist.
Na kwenye ngoma yako mpya umeimba kuhusiana na kuogopa vitu fulani hivi kwenye mapenzi. Labda in real life kuna vitu ambavyo unaogopa kwenye mapenzi, na kama vipo ni vipi?
Lazima kila mtu anaogopa bwana, nani aogopi? Kama unampenda utaogopa, lakini kama umpendi usikuogopa, utafanya tu, utajua mwenyewe unachokitaka, si ndio? Utafanya vyovyote. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kwenye mapenzi naogopa tu hivyo.
Kati ya Nandy, Maua Sama pamoja na Vanessa Mdee, ni msanii gani ambaye unamtazama sana kimuziki au anakuinspire?
Wote wazuri, nitamchagua Shilole.
Why Shilole?
Basi tu, she's good. Wote wako vizuri nimesema, lakini Shilole anani-inspire. Dashishi.
Anakuinspire kwa yapi?
Mambo mazuri tu, anafanya mambo mazuri, anafanya muziki mzuri, anafanya mambo mengine hivyo.
Refresh.